Yo, mambo vipi mtazamaji wa Nick Story, just a reminder kukukumbusha uweze kusubscribe channel yetu Nick Story ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali pale ambapo zinatokea na wewe utakuwa wa kwanza kufikia.
Kuna uhuru. Zamani ilikuwa tukija hapa unapata live blog moja tu au mbili. Sasa nimeona sijui blog 7 sijui. 7. Kwa kuna mtu mmoja nimeona Twitter huko anasema, mpaka Wasafi wameenda live. Maana yake ni kwamba sasa watu wamekuwa huru kuweza kuripoti, na uhuru faida yake ndo kama hii ambayo haya tunayoyaeleza. Kwa jambo la kwanza ya Mola ni bunge. Bunge likifanya kazi yake vizuri, mambo haya yatapungua kwa kiwango kikubwa sana. Mnakumbuka kuna nyakati mawaziri 8 walifukuzwa kwa sababu ya ripoti tu ya CAG. Wala haikusubiriwa waende kwenye kamati za PAC. Haikusubiriwa, ile tu kwamba kwa ripoti hii wewe waziri kweli bado unaweza kuendelea kuwepo. Lakini sasa hivi unahitaji bunge lijiimarishe zaidi, lakini bunge lenyewe ndo kama hili ambalo tunaliona. Lakini la mwisho ambalo linaweza likafanyika ili kuweza kudhibiti mambo kama haya ni vyombo vya ulinzi na usalama, na hasa vyombo vikubwa vitatu: polisi, idara ya usalama wa taifa na TAKUKURU.